Majeshi ya ulinzi ya KDF Kenya leo yaliandaa tamasha la maonesho ya ustadi wake wa ndege na kudhihiri uwezo wake kulinda anga ya Kenya.
Tamasha hilo lililojumuisha ndege za kijeshi na za kibinafsi lilifanyika katika bustani ya Uhuru na kuhudhuriwa na mamia ya mashabiki wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Ethiopia aliyeziarani humu nchini Ahmed Abiy.
Lilikuwa tamasha la aina yake huku ndege za majeshi ya ulinzi KDF na zile za raia zikidhihirisha mbwembwe za angani kwenye hafla iliyohudhuriwa na mamia ya watazamaji. Rais Uhuru Kenyatta aliwasili katika bustani ya Uhuru kulikoandaliwa tamasha hilo akiwa amejiendesha mwenyewe akiandamana na Waziri Mkuu wa Ethiopia Ahmed Abiy. Jeshi la wanahewa Kenya Air Force ambalo ndilo liliandaa tamasha hilo likionyesha umahiri wake angani. Huduma ya wanyamapori KWS haikubaki nyuma, kwani pia ilionyesha umahiri wake kukabiliana na wawindaji haramu. Shirika la ndege la Kenya Airways na makampuni mengine binafsi ya ndege nchini zilichukua fursa hiyo kuwatumbuiza mashabiki. Onyesho la jinsi ya kutumia ndege kuzima moto kutoka angani na wanajeshi wa KDF maarufu 20 Parachute Battalion kuruka kwa miavuli kutoka angani ziliwasisimua sana mashabiki.
Tumpe makofi.
Mashabiki wakitoa wito kwa waandalizi kufanya tamasha hilo kuwa la kila mwaka.
Nimefurahia sana kwa ajili ya ndege, nimefurahia sana ingawa sijawahi kuwa kwa airport, lakini tumefurahia na mtoto wangu alikuwa na turn 6 years, amekuwa amesherehekea party day na amesherehekea yote.
And we thank the government. If we could have this kind of shows like every year, it will be a very nice thing for our country and for our people. We really enjoyed.
I've loved to be in the military, but unfortunately I've never had an opportunity. But I'm glad that my son is here and we've enjoyed the air show.
Maonyesho hayo ya ndege ni mojawapo wa shughuli za majeshi ya ulinzi KDF kabla ya sherehe ya 59 ya Madaraka Day itakayoadhimishwa tarehe mosi mwezi Juni.
Nchi imepata vijana wenye wako well trained and that is what we expect from them.
Ni siku ambayo itakumbukwa na wengi, hasa kwa wale wenye familia, kwani watoto wao wameenda nyumbani wakiwa na furaha, na wazazi wengi ambao nimeongea nao wangependa shughuli kama hii itendeke tena siku nyingine. Irene Mchuma Odim, Darubini Wikendi, kaunti ya Nairobi.